Kabhi Khushi Kabhie Gham. Wakati mwingine kuna furaha, wakati mwingine kuna huzuni, na hii ni kwa ajili ya kuonesha upendo kwa wazazi wetu. Yashvardhan Raichand au kwa ufupi tumwite Yashi Raichand ni mfanyabiashara bilionea anayeishi Delhi, yeye pamoja na mkewe Nandini, wanawe wawili ambao ni Rahuli na Rohani, wafanyakazi pamoja na mamake Bikizee aitwaye Lajwanti ama tumwite Rajo. Basi Yashi na familia yake huishi kwa uzalendo wa hali ya juu sana, huku Yashi akifuata taratibu na tamaduni zote za kimila. Rahuli si mtoto halali wa mzee Yashi na Nandini, lakini alilelewa hapa tangu angali mdogo, na Yashi alimlea Rahuli vyema, hata kumhesabu kama mwanaye wa kwanza ambaye alimpenda mno, na siri hii inajulikana na kila mtu anayeishi katika kaya ile isipokuwa Rohani tu. Naweza kusema ya kwamba hakika Yashi alikuwa tajiri mwenye moyo mkunjufu mno. Udhaifu wa mzee Yashi ulikuwa ni huu, yaani hakupenda kabisa kupingwa kwa lolote lile aliamualo, na abadan katan hakutaka kupingwa hata kama hakuwa sahihi. Filamu hii basi inaanzia kwenye viunga vya chuo ambako kulikuwa na umati mkubwa wa wanafunzi waliokuwa wakimshabikia na kumshangilia Rohani ambaye alikuwa akifanya vyema sana kwenye mchezo wa kriketi, na safari hii walitegemea mno goli la ushindi kutoka kwake. Lakini kadiri muda ulivyozidi kuyoyoma, Rohani aliwacha kuwasikiliza waliokuwa wakimshangilia, kisha alianza kufikiria kitu katika kichwa chake. Alifikiria hivi: chochote unachotaka kufanya katika maisha, kwanza unatakiwa kusikiliza moyo wako na sio kusikiliza watu wanasema nini, na jibu ambalo moyo wako utakupatia ndilo litakuwa jawabu sahihi. Rohani baada ya kufikiria anafanikiwa kufunga goli zuri la ushindi na kushangiliwa vya kutosha. Baada ya furaha kubwa kutukia, Rohani anawasiliana na wazazi wake kwa njia ya intaneti na kuwaambia ya kuwa atarejea nyumbani muda si mrefu. Wakati akijiandaa kurudi nyumbani baada ya kumaliza mambo yake, anaitizama picha ambayo aliwahi kupiga yeye sanjari na kaka yake Rahuli. Alimkumbuka sana na alitamani kufika nyumbani mapema ili kusudi akakutane naye. Wakati huo huo, upande wa pili bibi yake Rohani naye alikuwa akiangalia picha wajukuze wawili, Rahuli pamoja na Rohani. Picha ile pia ilifanania sana na ile alokuwa akiangalia. Sasa basi, bibi baadaye anaanza kulia huku akimwambia mama yake Rohani kuwa anatamani sana kuwaona wajukuu zake na tena anatamani zaidi kumuona Rahuli. Aliongea maneno ya hisia huku akihisi huenda akajifia kabla ya kumuona Rahuli kwa mara nyingine. Wakati akiendelea kuzungumza yale, ghafla wanashangaa kumuona Rohani akiwa amefika kutoka chuoni. Hata wakafurahika sana, lakini bado bibi yule aliendelea kulia, jambo ambalo linamfanya Rohani ashindwe kuelewa. Siku iliyofuata bibi yule bado aliendelea kulia huku akiendelea kumwambia mwenzake huenda akatangulia akhera kabla ya kumuona mjukuu Rahuli, kwani Rahuli hawezi rudi tena nyumbani, kwani familia ile ilikwisha mfukuza tena pasi na sababu za msingi. Wakati bibi yule akiendelea kuzungumza yale, kumbe Rohani alikuwa akisikia yote, hata akawa anajiuliza maswali lukuki dhidi ya Rahuli, kwa nini basi kaka yake amefukuzwa? Swali la kujiuliza, ikiwa Rahuli alipendwa sana na wazazi wake, je, ni kipi hasa kilichopelekea yeye afukuzwe? Tuendelee na filamu. Rohani alishangazwa na habari ile, hata akamwendea bibi yake pamoja na mamake ili aweze kujua ukweli. Rajo baada ya kuombwa azungumze kuhusu habari ile, ndipo anaposimuliwa kwa simanzi kuhusu Rahuli kufukuzwa nyumbani. Alianza kueleza ya kwamba ilikuwa ni zamani kidogo ambapo Rahuli alilelewa na Yashi pamoja na Nandini kwa upendo mkubwa, huku Rahuli akiaminifika kuwa Yashi ndiye babake mzazi. Lakini miaka kadhaa ya baadaye Rahuli aliambiwa ukweli kuhusu Yashi, jambo lililomfanya Rahuli auone upendo na hisani kubwa aliyofanyiwa na Yashi ambaye alimhesabu kama mwanaye wa kwanza. Basi Rahuli pamoja na wazazi wake waliishi kwa furaha na buraha tele mpaka Rahuli alipokuwa mtu mzima. Rahuli baada ya kukua aliendelea kupendwa zaidi na zaidi. Lakini sasa kilichokuja sababisha Rahuli kufukuzwa nyumbani kilikuwa ni hiki hapa. Miaka 10 iliyokwisha kupita, siku ya sikukuu ya Diwali katika familia ya mzee Yashi, kipindi hicho Rohani akiwa mtoto mdogo ambaye alikuwa bonge, pia alipenda sana kula. Sikukuu hiyo ya Diwali hufanyika kila mwaka na watu wa familia hupaswa kushiriki kwa pamoja ili wapate baraka. Hasa baba na mtoto wa kwanza huwa ni muhimu zaidi kuwapo katika sherehe hiyo. Na safari hii familia ile iliungana na familia jirani na kusherehekea kwa pamoja. Wakati sherehe hiyo ikiendelea, upande wa pili Rahuli alikuwa njiani akitokea masomoni huko London, na baada ya kufika airport alishuka na kisha kuanza kukimbia kusudi aiwahi sherehe ile Kwa sababu baraka zile ni muhimu mno, na endapo atashindwa kuhudhuria huenda ikawa ishara mbaya kwake. Ndani majirani walikuwa wamehudhuria katika sherehe ile. Pia kulikuwa na binti mmoja mrembo sana aliyeitwa Naina, ambaye ni jirani wa karibu sana na familia ile, pia ni rafiki yake Rahuli ambaye walisoma pamoja. Sasa siku hiyo alicheza na kufurahia kama zilivyo taratibu za sherehe ile. Baada ya muda kupita, Nandini alianza kutoa baraka kwa wanafamilia. Wakati huo Rahuli bado alikuwa hajafika, ingawa moyo wa Nandini ulihisi kuwa Rahuli atakuwa amekaribia kufika, lakini paka anamaliza kutoa baraka, Rahuli alikuwa bado hajadhihiri, jambo ambalo linamsononesha. Hata akajiuliza ni nini basi kimemtokea mwanawe mpaka asifike. Wakati alipokuwa akizidi kukata tamaa, punde tu Rahuli anafika na kufanikiwa kushiriki baraka zile. Kisha siku ilipita. Siku iliyofuata akiwa na Naina waliongea mengi huku wakitaniana na kupiga soga za hapa na pale. Rohani Kibonge kwa wakati huo alipenda sana kuangalia michezo ya kriketi. Aidha alikuwa hawezi kabisa kufunga kamba za viatu, na mara nyingi alisaidiwa na mfanyakazi ambaye alimpenda sana kwa sababu alipenda kumpatia chakula mara kwa mara, na huenda ndiyo sababu iliyopelekea yeye kuwa kibonge. Maisha yalisonga na baadaye Yashi alipanga kumkabidhi Rahuli kampuni ili aisimamie kama ilivyokuwa desturi ya familia ile. Rahuli alikubali shauri hilo na kutii, kisha kula kiapo mbele za babake kuwa atakuwa mwangalizi na msimamizi bora wa kampuni. Siku chache baadaye alipendana na banati mmoja hivi mrembo mno, pia mwongeaji sana, aliyeitwa Anjali, ambaye maisha yao yalikuwa ya kipato cha kati. Lakini Rahuli hakujali kuhusu hilo, amependa waridi naye kazipenda miba zake. Anjali alikuwa anaishi na baba yake pamoja na mdogo wake wa kike aliyeitwa Puja, ambao walimpenda sana baba yao ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi. Rahuli baada ya kuzama kwenye bahari ya huba la mrembo yule, ilimjuzu tu akamwelezea ukweli mama yake. Wakati huo huo, Yashi naye alikuwa amepanga mwanaye Rahuli aje kumuoa Naina, na yote hayo aliyawaza na kuyapanga kichwani mwake pasipo kumshirikisha Rahuli wala mkewe, na aliamini kwa kuwa Rahuli na Naina ni marafiki wa kusuhubiana tena ni wa muda mrefu, basi pasingekuwa na pingamizi la aina yoyote juu ya jambo hilo, asijue ya kwamba tayari Rahuli amependa mwanamke mwingine kabisa. Siku chache baadaye Rohani alipelekwa shule ya bweni kama desturi ya aila ile ya kitajiri. Ilimbidi afanye hivyo, japo Rohani hakutaka kabisa kuwa mbali na wazazi wake pamoja na kakake. Aliagana na rafiki yake Puja waliopatanishwa na Rahuli baada ya kuwa na ugomvi mkubwa, kama unavyojua tena magomvi ya kitoto. Baadaye mzee Yashi anampa pongezi Rahuli mbele ya Naina na baba yake baada ya kuhisi kuwa huenda vijana wanapendana. Rahuli baada ya kuulizwa kuwa moyo wake umependa hakukataa, alikubali, lakini hakumtaja mwanamke ambaye alikuwa ameujaza moyo wake. Lakini kuna viashiria ambavyo Naina aliviona, yaani aliona dalili tofauti kabisa kwa Rahuli na akajua wazi kuwa Rahuli amependa sawa, lakini hajampenda yeye, bali amempenda mwanamke mwingine, jambo ambalo liliumiza mno moyo wake. Siku iliyofuata Naina alimuuliza Rahuli kuhusu mtu yule anayempenda, naye kweli alionyesha dalili za wazi kuwa kweli kuna mwanamke mwingine anayempenda na si yeye. Mzee Yashi baada ya kuzipata habari zile kuhusu Rahuli kumpenda Anjali, alighadhibika na kumwambia Rahuli ya kwamba amekiuka kanuni na taratibu za tamaduni zao. Hili jambo lilimsononesha mno Rahuli ambaye baadaye alishindwa kujizuia na kuamua kujitetea huku akiomba asamehewe katika hili, maana yake hata yeye hapendi kuzivunja mila na wala hapendi kumuumiza baba yake. Kwa yakini hata yeye amejaribu kujizuia, lakini ameshindwa kabisa kustahimilia, na hiyo ni kwa sababu ya upendo alonao kwa Anjali wake. Mzee Yashi aliendelea kushangazwa na jambo lile, aliona kama anafedheheshwa na kuvunjiwa heshima na kijana huyu. Lakini baadaye Rahuli aliamua kuja kumuoa Anjali pasipo ridhaa ya babake mzee Yashi, jambo ambalo lilizidi kumkasirisha mno mzee Yashi, na baadaye alichukua maamuzi magumu ya kumfukuza Rahuli nyumbani. Basi jambo hilo lilimhuzunisha sana Nandini ambaye hakuweza kuzuia uamuzi wa mumewe aliyekuwa na misimamo usioweza kushauriwa na mtu yeyote, na hiyo ndiyo ikawa asbabu ya Rahuli kufukuzwa mastakimuni kwao na hawezi tena kurudi. Rohani baada ya kuijua siri hiyo aliapa kuwa ni lazima atamrudisha kaka yake nyumbani. Baada ya kufuatilia huku na kule ili kujua Rahuli na mkewe waliko, Rohani anaambiwa ya kuwa anaishi London. Kisha Rohani aliamua kufunga safari ya kuendelea London, huku akiwadanganya wazazi wake kuwa anaenda huko kwa minajili ya kujiendeleza kielimu, kumbe lengo lake lilikuwa ni kumtafuta kaka yake bwana. Swali la kujiuliza, Unahisi nini kitatokea? Je, Rohani atafanikiwa kumpata Rahuli? Endapo atampata, je, Rahuli atakubali kurudi nyumbani wakati alifukuzwa? Ikiwa Rahuli atakataa kurudi nyumbani, je, Rohani atafanya nini ili kumshawishi Rahuli akubali kurudi nyumbani? Na endapo Rahuli atakubali kurudi, je, Yashi atampokea kweli au ndo atamfukuza kwa mara nyingine tena? Rohani baada ya kufika London alifikia chuo na huko alikutana na Puja. Puja ni diva wa kisasa zaidi anayesoma chuo alichofikia Rohani. Puja ama Pu kama apendavyo kuitwa ndiye alikuwa rafiki yake Rohani utotoni. Sasa Rohani baada ya kukutana na Pu alimweleza kila kitu, kisha wawili hao wakajenga usuhuba kwa mara nyingine tena baada ya kutambuana. Pia Rohani alieleza nia yake ya kuja London ni kutaka kuiunganisha familia yake. Basi Puja akamwahidi kumsaidia kwa kuwarudisha Rahuli na Anjali nyumbani. Kisha Rohani akajiweka kama rafiki wa Puja kutoka India. Kisha Puja anamkaribisha Rohani kwa Rahuli ili aweze kuishi pale. Rahuli mwanzo aligoma, lakini baadaye alikubali na akamruhusu Rohani aishi pale, jambo ambalo lilimfurahisha sana Rohani ambaye alifurahi baada ya kumwona kaka yake kwa mara nyingine. Wakati huo Rahuli hakumjua mgeni yule aliyekajitambulisha kwa jina la Yashi ili kuuficha ukweli. Rahuli hakumjua kabisa nduguye, sababu alikuwa hajamuona muda mrefu, ama huenda Rohani amebadilika na kuwa na mwili wa kawaida na si bonge nyanya tena. Rahuli pamoja na mke wake tayari walikuwa wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume walomwita Krishi. Pia waliishi na mfanyakazi ambaye alikuwa akimpenda sana Rohani utotoni. Siku zilisonga huku Rohani na Puja wakiwa karibu zaidi na kuzidi kupendana zaidi, huku bado wakiendelea kuificha dhamira ya Rohani. Masiku yalienda na baadaye Rohani anagundulika, na hii ni kwa sababu ya tabia yake ya kutojua kufunga vyema viatu. Rahuli anaufahamu ukweli na kugundua kuwa Yashi ndiye Rohani mdogo wake. Rohani baada ya kubainika alimsihi kakake arudi nyumbani, lakini Rahuli alikataa katu katu, huku akimkumbusha kile babake alichosema juu yake. Rohani baada ya kushindwa kumshawishi kaka yake aliamua kuwapigia simu wazazi wake na kuwaomba waje London, kwani kuna jambo la muhimu sana, huku dhamira yake ni kutaka kuwakutanisha na Rahuli. Basi mzee Yashi na Nandini, kwa kuwa wanampenda sana mtoto wao, waliifunga safari ya haraka paka jijini London, ambako Nandini na Rahuli wanakutana kihisia ya poti na kuwa wa kwanza kuonana. Wakati huo mzee Yashi alikuwa ameenda dukani, lakini baadaye Rahuli anakuwa wa kwanza kumuona baba yake mzee Yashi, kisha anaondoka. Wakati huo Yashi alikuwa hajaona chochote, walakini muda mfupi baadaye mzee Yashi anashangaa kumuona Anjali, mkwe wake aliyekuwa amemfukuza miaka 10 iliyokwisha kupita, tena akiwa na Rohani pamoja na Puja, jambo ambalo linamkasirisha sana mzee Yashi hata kumkaribia Rohani kwa kuweza kuwadanganya, huku akimwambia ya kwamba Rahuli si mwanaye, yaani alikuwa bado kumsamehe. Upande wa Rahuli naye alishauriwa sana na akina Anjali kuwa akubali kuomba msamaha hata kama hakukosea, ila afanye hivyo ili kusudi arudi nyumbani. Walakini Rahuli naye alikataa kata kata, kwa sababu mzee Yashi bado hajabadilisha misimamo yake. Kila mmoja akawa amezama kwenye bahari ya Luja akiwaza afanye nini juu ya kadhia hii. Licha ya mzee Yashi kuwa na misimamo mikali kama ya wafia dini, lakini naye alianza kuingiwa na mawazo fulani hivi. Nandini naye ndiye alikuwa na mchafukoge mkubwa wa mawazo, na ukiangalia Rahuli ni mwanaye aliyemlea tangu utotoni, tangu kuzaliwa, halafu anafukuzwa tu bila sababu za msingi. Unadhani Nandini alikuwa na maumivu kiasi gani? Muda mfupi baadaye mzee Yashi anapata habari mbaya za mama yake kuihama dunia, hata kuamua kufunga safari ya kurudi nyumbani kwake yeye pamoja na familia yake. Wakati wanajiandaa kuuchoma mwili ule, ghafla Rahuli naye anatia timu na kushiriki pamoja nao. Kumbe naye alifunga safari pamoja na familia yake. Siku iliyofuata baada ya mazishi, Nandini alimfuata mumewe na kutaka kumwambia jambo kuhusu kuwarudisha Rahuli, lakini kabla hajanena chochote, mzee Yashi alimwangalia kwa jicho ambalo lilimfanya Nandini ashindwe kuzungumza, kwa sababu hakutaka kumkwaza mumewe, na ukiangalia anavyomheshimu ilibidi tu aufyate. Lakini baada ya kuwa kimya kwa muda mfupi, Nandini anashindwa kabisa kustahimilia, na safari hii aliamua kusimama kwa mara ya kwanza na kumueleza ukweli mumewe kuwa anakosea. Akizungumza kwa uchungu alisema, mama aliwahi kusema ya kwamba mume si Mungu, si kwamba chochote akisemacho mwanamume kikawa ni sahihi.
Kama kufukuza mtoto nyumbani kwa sababu ya mahusiano. Hili jambo si sahihi. Lakini mimi napenda kusema ya kuwa wewe si Mungu ila ni mume tu. Hata wewe unakosea kwa sababu ni mwanadamu, si Mungu. Nandini aliongea mambo mengi kwa uchungu mkubwa, na hata akasema katika hili yupo tayari kuivunja ndoa yake na kuondoka. Wakati akizungumza yale, kumbe Rohani alikuwa karibu na akisikia yote, kisha alienda kumweleza yote Rahuli. Rahuli baada ya kuelezwa juu ya habari ile alihuzunika sana. Ili kuinusuru ndoa ya wazazi wake, ilimjuzu awe mpole na aliamua kukubali kwenda kuomba msamaha kwa baba yake. Basi Nandini baada ya kumwona Rahuli akiwa na Anjali wakiingia katika mlango wa nyumba hii kwa mara nyingine, aliwakaribisha kwa furaha kama wanafamilia na kuwapa baraka zote kama mzazi. Wakati akijaribu kutaka kuomba msamaha kwa babake, Rahuli alishindwa kuongea, lakini Anjali pamoja na Nandini walimsihi amsogelee baba yake ili amuombe radhi. Wakati anasogea kwa babake, kumbe mzee Yashi naye alikuwa akilia huku akijutia mambo yote aliyowahi kuyafanya. Sasa ndio anang'amua kuwa kweli alikosea, kweli mipaka na misimamo aliyokuwa amejiwekea ndiyo ilimsababisha awe hivyo, lakini sasa amegundua kuwa hata yeye ni mwanadamu, si Mungu. Ndipo mzee Yashi asemapo, mwanangu, mbona uliyachukulia serious sana maneno yangu? Mbona hukuja kutuangalia mwanangu? Naye Rahuli anayebubujikwa na machozi tipi tipi na kutetema anasema, baba, ungenipigia simu kunitaarifu nije, nami ningekuja baba. Mzee naye akazidi kusema, miaka 10 yote kila uchao nimekuwa nikikufikiria wewe tu mwanangu. Hasira za wazee ni kwa sababu ya upendo walionao kwa watoto zao. Mimi nimezeeka sasa mwanangu, rudisha moyo wako nyuma na unisamee mvele wako. Basi wakasameheana na kisha Rahuli pamoja na familia yake wakakaribishwa nyumbani, na hatimaye Rohani akafanikiwa kuiunganisha familia na kuwapatanisha baba na mwana. Kisha wanafanya ndoa upya kwa Rahuli pamoja na Anjali, huku Rohani naye akimwoa Pooja. Na mimi hapa anaweka tuo na kufika tamati ya simulizi ya filamu hii ya kusisimua ya Kabhi Khushi Kabhie Gham. Langu jina ni Chamakizo. Shukrani tosha zimfike mwandishi wa kazi hii Murua Elbariki Yusuf na kitengo kizima cha editing na wanafamilia wote wa Farumain. Tuunge mkono kwa kusubscribe na kuwaalika wapendao ili utupe nguvu na ari ya kuwaletea filamu bora zaidi.